Elsewhere, President William Ruto's consistent attacks on judiciary has been condemned by a section of leaders allied to Wiper leader Kalonzo Musyoka. The leaders, who included Kalonzo himself, say the action by President William Ruto could invite impeachment. The leaders further said Kalonzo Musyoka was fit to win the 2027 presidential election and should be supported to face President William Ruto. They were speaking during the burial of Joshua Muia, Wiper Treasurer, Nairobi branch.
Ningetoa hiyo executive order kusema mwenye Kenyans wote ambao wako na payslip na wanaolipa an illegal tax ambayo inaitwa housing tax, executive order ya kwanza ipotee kabisa.
When the president cannot respect and honor the constitution, and when the president cannot respect court orders and goes publicly and decide he will not respect any court orders, that is the beginning of an impeachment of the president at Article 144 and 143 of the Constitution of Kenya.
Tuipatie mahakama nafasi ya kuwa huru. Tuwache kila siku kuja tunakemea mahakama. Au majudges wako na right ya kutoa uamuzi kulingana na vile ambavyo wanaona kesi inaendelea.
You are remaining with 3 days, 3 years. Start packing your things, tuweke taya, gari ipite, na maneno ya Kalonzo Musyoka hatuwezi simamia katikati, tutatoka tuende mpaka Ikulu tuokoe Kenya, kwa sababu mwokozi wa nchi hii ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na hatubembelezani na mtu.
Sisi huko Nyanza tutamsupport 100%. Hakuna kitu ingine ya kufichana saa hii. Kama sio Kalonzo ni nani ingine jamani?
Hii kiti ya president sio tafadhali.
So that is what the leaders have to say about President William Ruto's on attack when on the